Waandishi wa habari, wadau kwa kushirikiana na chama cha kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu nchini OJADACT wamekutana pamoja katika kujadili na kufahamu maudhui ya mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa nchini. Lengo likiwa ni kujenga uelewa wa mswada huo ili kuboresha weredi wa habari zinazohusiana na mswada huo. Hapa ni maoni, mitazamo na majadiliano ya pamoja.
Sawa. Lakini mtapitia na mwalimu atakuja kuwapitisha vizuri baadaye. Lakini tumeona kwenye kifungu namba 5 na 6 wanasema wanaongeza vifungu vipya 5 na 5B ambavyo vinasema kuzitaka taasisi zenye nia ya kutoa elimu ya uraia kumtaarifu msajili. Sasa jinsi linavyopigwa kelele kule utasikia tunazuiwa kutoa elimu ya uraia. Lakini ukisoma kwenye ule mswada, sawa, unasema elimu ya uraia inatakiwa na itatolewa na mtu yoyote ili mradi afuate vigezo na masharti.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu kwa nini sasa? Kwa sababu kama ndio hivyo hatukuwa tuna haja kukusanyika hapa.
Kwamba tuukosoe huu mswada.
Yeah. Maoni yetu pia yana sehemu.
Okay. Hebu sema nikusikie.
Nafikiri tusicrash tu moja kwa moja tukamwache hivyo hivyo.
Oh, good.
Tuzungumze kwa upana zaidi kwamba tuko hapa kwa sababu gani. Na kama tumeifanya hili swala kuwa serious kama wanahabari na tumerushana pia mawe hapa na sisi tumekubali kwamba kweli kuna A B C D. Sasa nafikiri kwamba ni nafasi sasa ya kuweza pia kusikiliza maoni ya kila mmoja kwamba alichokisema ni kitu cha msingi, kwamba kwa nini sasa tunaelekea wapi.
Eneo yafuatayo. Huko nyuma Tanzania ilikuwa hairuhusu vyama vya siasa kuungana, ilikuwa haiwezekani. Mswada huu umeondoa changamoto hiyo na sasa umeruhusu vyama vya siasa kuungana na vyama vya siasa kutengeneza coalition. Coalition si Kiswahili inaitwa nini? Je, takwa hilo sio takwa la muhimu? Je, jambo hilo si jambo la muhimu? Vyama vya siasa vimekuwa vikichezea fedha subvention ya serikali, vinatumia wanavyotaka. Hela zinatumika hivi, hapa inatengenezwa sheria ya kuimarisha mamlaka ya namna ya kuzikagua hivyo vyama vya siasa ili matumizi ya fedha yawe vizuri, ambayo fedha inatolewa na kodi, na miongoni mwa watu wanaolipa kodi ni bwana mdogo yeye mwenyewe. Je, takwa hilo halitakiwi hivi sasa?
Na tujue kabisa kwamba huu ni mswada ambao unaenda kufanya marekebisho kwenye sheria ya vyama vya siasa. Unaenda kufanya mabadiliko. Je, tuna uhitaji? Vivyo muhimu tunavitaka? Tunavihitaji, tunavitaka. Tuna uhitaji sasa hivi.
Majadiliano haya ya pamoja yalifanyika katika ukumbi wa Mandela, hoteli ya Gold Crest iliyopo jijini Mwanza. Mimi ni Edmund Ruta, barmedastv.
Kwa habari moto moto.